Ili tuweze kutekeleza mambo ya maendeleo, Kenya ibadilike, wananchi wafaidike na sote twende mbele. Nataka niwashukuru sana. Najua kuna mambo mengi ambayo yametajwa hapa na viongozi. Hapa niko na maneno ya Kakamega County na niko pia na maneno ya Khwisero, si ndio? Kwa maneno ya Kakamega County, mumeniuliza mambo ya barabara. Ni kweli kuna barabara ambazo zilikwama hapa na pale. Mwezi huu nimerekebisha mambo ya budget na tumeongeza shilingi milioni 730 ya kusongesha mambo ya barabara hii Kakamega yenu hii. Na tukisonga mbele mtaona tofauti, kwa sababu hiyo mwaka miwili iliyopita nilichukua muda wangu mkubwa kujaribu kurekebisha mambo ya uchumi, kwa sababu mambo yalikuwa mengi. Sasa uchumi tumeidhibitisha, mambo ya inflation tumerudisha chini, mambo yale mengine yote ambayo yalikuwa yanatusumbua tumeyatatua. Sasa mwaka huu, mwaka ujao 2026, sasa itakuwa ni miaka ya kazi. Ile siasa ya kizungumkuti na kusumbuana tumemaliza. Sasa sisi wote tumeungana kama Wakenya kutoka pande zote, na we are focused on delivering our development commitments to the people of Kenya. Kwa hivyo mambo yenu ya barabara mtaanza kuona tofauti, kwa sababu barabara ni ya muhimu, inatusaidia wakulima wafikishe mazao yao sokoni, usafiri iwe rahisi, na tupunguze mambo ya nauli na mambo yale mengine yote, ndio tuweze kusukuma uchumi wa Kenya iweze kwenda mbele. Jambo la pili ni maneno ya kilimo. Mmeniuliza hapa mambo ya kilimo. Vile niliwaeleza, lazima tuwe na mpango ambayo itapunguza gharama ya maisha katika taifa letu. Nimeshukuru sana nyinyi wenyewe mmesema ile unga ilikuwa 200, sasa ni 100. Si nyinyi wenyewe mmesema? So, na mimi nataka niwahakikishie ile bei ya mbolea ilikuwa karibu shilingi 7,000. Sasa tumeiteremsha chini, imekuja 2500 ili tuweze kuzalisha chakula zaidi. Na mimi nataka niseme hiyo mbolea tunataka kwa wingi ifike na huku Kakamega hii, kwa sababu ninaona hapa mahindi yenu bado kidogo haijapata mbolea ya kutosha. Tunataka kusukuma kabisa ili pale badala ya kuvuna gunia 8 tunataka mpate gunia 20 kwa ekari moja. Pia tutahakikisha kwamba mko na mbegu iliyofanyiwa utafiti. Usikubali kupanda mbegu ambayo imetoka kwa store. Nunua mbegu ambayo imetoka Kenya Seed ama zile seed companies zingine, ndio tuweze kuimarisha na tuweze pia kuongeza mapato ya mashamba yetu. Vile vile kwa kilimo ya miwa pia tumepunguza gharama ya mbolea na tunataka tuongeze mapato. Na mimi nimefurahi sana kwa sababu naona tofauti kwa mambo ya kilimo ya miwa. Hata ile miwa tulikuwa tunaagiza kutoka nchi za nje, sasa tumeanza kupunguza. In the next 2 years, we will not be importing sugar into Kenya because our farmers will be producing all the sugar that we need in the Republic of Kenya. Tumetengeneza sheria mpya vile viongozi hawa wamesema, mimi nimeweka sahihi, na sasa tuko na mwongozo mpya kwa mambo ya kilimo ya sukari. Mambo manne ni ya muhimu kwa kilimo ya sukari, wacha niseme. Ya kwanza ni kuhakikisha kwamba we have a new legislation that will underpin our program and our transformation of the sugar industry.
Number 2 ni kuhakikisha kwamba mbolea inafikia wananchi wengi, ndio mapato iongezeke mashambani. Ya tatu ni reform ya mambo ya sugar companies. Niliwaeleza mambo ya Mumias hapa ya kwamba tutatengeneza msimamo mpya, na nimeambia wale wanasimamia Mumias kwa sasa, kwa mwaka mmoja, wakikamilisha mwaka mmoja kwa usimamizi wa Mumias, tunataka walipe bonus kwa wakulima wa Mumias, vile bonus ya chai inalipwa. Mnanielewa? Waulile, sikizeni vizuri. Jambo la nne ni kukamilisha transformation, because I committed to the people of this region that we are going to transform our sugar sector. And that transformation is underway. We are going to make sure all the remaining sugar companies, we're going to have new management, we are going to have a new model of governance so that we can ensure that we change the old system that has crippled the sugar industry and make sure that we can grow enough cane. Stop importation, kwa sababu katika ile importation tunapoteza pesa ya nchi na tunawadhulumu wakulima. Hiyo pesa yote ambayo tungekuwa mabilioni tunatumia kuagiza sukari kutoka nje, hiyo pesa mabilioni tuwalipe wakulima hawa waweze kuendelea na biashara yao. That is my commitment, that is my intention, and that is what we are going to deliver. Mimi nawashukuru hawa viongozi wote wamekubaliana ya kwamba tutatembea hiyo safari pamoja. Na hiyo inahusu Kakamega hapa, inahusu Bungoma kule, inahusu Busia all the way mpaka South Nyanza kule. That is the program we have through Muhoroni, Chemelil, all the way to South Nyanza. Jambo la tatu ya mambo ya Kakamega ni mambo ya madini. Nilisimama hapa Kakamega wakati niliomba kura nikasema ya kwamba hapa ile gold refinery tumekuwa tukitarajia kwa miaka tutajenga. As I talk to you, mumesikia my friend Shinali akisema ya kwamba gold refinery, the first one in Kenya, inajengwa hapa kwenu. Tulianzisha mwezi wa 6, kufikia mwezi wa 4 itakuwa tayari. The first gold refinery in Kenya, hapa Kakamega. Na hiyo gold refinery, sisi kama serikali tumetoa ardhi, tumetoa mwongozo, tumeweka sheria, na mwekezaji private sector player amekuja pale, ameweka pesa bilioni 5 katika hiyo program, katika ile program ya public private partnership, ndio tuhakikishe ya kwamba ile madini mko naye hapa ya gold iweze kufaidi nyinyi, kwa sababu hakuna haja kuwa na gold hapa na haiwasaidii. Ikikaa huko chini iweze kusaidia mtu. So we need to unlock the potential that exists in the gold resources that we have in our country. So jambo la kwanza tunakamilisha ile gold refinery. Jambo la pili, wale artisanal miners, wale wananchi wa kawaida ambao wanaendesha biashara hiyo ya gold, na ni wengi, karibu watu 15,000 pande tofauti tofauti. Nimeamrisha wizara ya kwamba hawa wote wapangwe katika cooperative, na mimi nawashukuru wamejisajili. Sasa tuko na cooperatives 12 ya hawa artisanal gold miners, na nimesema wakiwa katika hiyo cooperative zao, sasa wasisumbuliwe tena, wapatiwe leseni ya artisanal mining, ndio pia wa operate under the law na waweze kulindwa Na haki ya sheria na serikali ya Kenya. Jambo la tatu, pia nyinyi mmekuwa mkipeleka hii gold mkipata hapa, mnapeleka Nairobi kwenda kupima, sijui ni karat ngapi, sijui ni karat ngapi. Hapa katikati wananchi wanatapeliwa na wakora wengine wako hapa katikati. Hapa katikati watapeliwe. Sasa hiyo kazi itakuwa inafanyika hapa Kakamega. Jambo la nne ambayo tumekubaliana pamoja na nyinyi na wizara yangu inafuatilia, mbali na laboratory, nakubaliana kuna watu wengi wamekuwa wakituambia ya kwamba wanafanya prospecting, ati bado wanatafuta. Unawezaje kutafuta kwa miaka 15? Watu wako na prospecting license ya 20 years. Tumesema hiyo watu wote, kama leseni yako imepita miaka 3 ati unafanya prospecting, hiyo leseni tuna cancel, either uende kwa mining ama utoke. Ndio hawa vijana sasa waweze kupata kazi. Ile mimi nauliza viongozi wetu, wabunge, senators na magovernors wakubali ya kwamba sasa tuondoe siasa kwa hii biashara. Tunataka hawa wananchi wafaidike. Hii gold refinery itaajiri vijana karibu 1,000. Hii kazi ingine ya artisanal mining, kwa sababu hapa tuko na pesa nyingi sana kama tutaweka usimamizi wa sawasawa kwa mambo ya gold na mambo ya mining kwa ujumla. Nia yetu ni kusukuma mambo ya mining kutoka 1% mpaka 10% contribution to the GDP of the Republic of Kenya. Na hiyo biashara haitaki kelele mingi, inataka uongozi. So I want to ask all the leaders, we harmonize our thoughts, we plan together so that we can unlock the tremendous potential for mining, especially in the county of Kakamega na county zile zingine zote. Sio kama tumeelewana? Tunaelewana? Jambo la nne ambayo ningependa kusema hapa ambayo inahusika na mambo ya Kakamega. Mmesikia viongozi wenu wakisema hapa mambo ya stima ilikuwa bado wananchi wengi hapa Kakamega hawajafikiwa na mambo ya stima. Ni kweli ama si kweli? Na ndio safari hii this year nimeketi chini na wabunge wenu, tumetengeneza ramani mzuri, tumekubaliana sehemu gani haijapata stima, sehemu gani haijapata stima. Tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 2 na milioni 600, 2.6 billion, kuunganisha watu 32,000 wapya katika huduma ya stima, ikiwemo milioni 300 ya hapa Khwisero constituency. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo kazi imeanza. I want to make sure kabla ya mwisho wa mwaka ujao tutakuwa tumekamilisha hiyo kazi. Tuhakikisha kwamba we extend the footprint ya maneno ya stima ndio tuweze kuwafikia wananchi wengi zaidi. Hiyo ni awamu ya pili, and then we will start phase 3 ambayo itatufikisha pale mbele kidogo. Kiongozi wa walimu hapa Mheshimiwa Omboko Milemba amesema, nilisema ya kwamba mambo ya elimu, watoto wetu ni baraka kwa kila jamii, kila familia na kwa taifa. Na vile tunasimamia mambo ya watoto wetu ni ya muhimu. Na ndio sababu nilisema ya kwamba pale nyuma serikali ilikuwa inaajiri walimu 5,000 kila mwaka. Ndio tukaenda tukawa na shortage ya walimu 110,000.
Mimi nimesema ya kwamba kwa sababu elimu ni ya muhimu, na elimu inasemekana ndio the greatest equalizer. Ukitaka mtoto wa tajiri na maskini wawe sawa, wapate elimu. Hapo ndio watoto wote watakuwa sawa. And because it is important for our children to be empowered through education, nilisema kwa elimu mambo matatu ni ya muhimu. Number one, tuajiri walimu wa kutosha. Kufikia sasa ndani ya miaka miwili tumeajiri walimu 56,000. Saa hizi tukiongea na nyinyi tuko katika program ingine ya kuajiri walimu 20,000. Kufikia Januari wataripoti kazini. Alafu ndio nipange mwaka hiyo ingine mpaka tuhakikisha kwamba mahali kuna darasa kuna mwalimu, ndio watoto wetu wafundishwe sawa sawa. Jambo la pili,